Mambo ya Butere Girls. Mambo ya Butere Girls ni mambo ambayo Wakenya wengi hawakuwa wanajua mambo ya Butere Girls. Wakenya wengi hawakuwa wanajua kitu inaitwa Echoes of War. Hata nyinyi hapa najua ni wachache sana mlikuwa mnajua. But serikali ya Dr. William Samoei Ruto imeanza vita na watoto wa Form 3A wa Butere Girls. Na hiyo vita ikakuja mpaka kwa public. Na serikali ya Dr. William Samoei Ruto imekasirikia watoto wa Butere Girls Form 3A kwa sababu wako na play inaitwa Echoes of War. Serikali imekasirikia hao watoto sana. Na ile kitu serikali imejaribu kufanya, hiyo kitu pia ilikuwa inafanywa na Moi. Moi alifunga Francis Imbuga ambaye alikuwa ni script writer. Moi akafunga Ngugi wa Thiong'o ambaye alikuwa script writer. Merely for writing. Sasa serikali imekasirikia watoto wa Butere Girls kwa sababu ya mchezo walikuwa nayo inaitwa Echoes of War. Na mimi nashindwa, hii serikali badala ya kukasirikia watoto wa Butere Girls Form 3A, si wangetafuta shule moja huko Uasin Gishu, hiyo shule na hao act mchezo inasema 10 bila break. Si wangetafuta shule moja huko Uasin Gishu, hiyo shule kuja kwa act 10 bila break ya kucounter. Ama wangetafuta shule moja huko Uasin Gishu ikuja kwa act SHA is working, si ndio? Badala ya kukasirikia watoto wa Butere Girls. Let me tell you, Ruto angekuwa president wakati tulikuwa na vitabu zilikuwa zinaitwa Betrayal in the City, Kigogo, Kidagaa Kimemuozea, Shamba la Wanyama, Mstahiki Meya, Damu Nyeusi, The River and the Source. Na hizo vitabu zote, all those books are meant to radicalize students against the oppressive regimes. Hizo vitabu zote, they are meant to radicalize students against the oppressive regimes. Sasa kama unakataa mchezo ya Butere Girls ambayo inaitwa Echoes of War, si upige marufuku hizi vitabu zote, akina Kidagaa, akina Kidagaa Kimemuozea, Kigogo, Tumbo Lisiloshiba. Kwanza Tumbo Lisiloshiba ni hii serikali tuko nayo sahi. Tumbo Lisiloshiba ni hii serikali tuko nayo sahi. Hii serikali ndio Tumbo Lisiloshiba. Tunapigana na watoto wadogo, watoto wadogo. Kibaki angekuwa mtu mbaya, angeua wale watu walikuwa wana act kitu inaitwa Ridiculous. Si mlikuwa mnaona Ridiculous? Ridiculous. Eh? Kibaki angekuwa mtu mbaya angeua hao watoto. Alikuwa Moi. Yes, alikuwa Moi. Tunakasirikia watoto wadogo mpaka tuna mobilize state resources, GSU, polisi, malori, bunduki, tear gas kwa sababu ya watoto 12 wa Form 3A wa Butere Girls. Tunawakasirikia kwa sababu ya kaplay tu wako nayo. Na hawa hawana vita, hawataki kusimama president hao watoto, hawataki kusimama MP, hawataki kusimama MCA. Hawa watoto ile kitu wanafanya tu ni talent. Talent peke yake. Hawataki president. But Ruto anawaona kama threat kwake. Ikanikumbusha Ikanikumbusha vile watoto wa Lang'ata Primary School walipigwa tear gas wakati mmoja. Ikanikumbusha vile Gen Z wameuawa, wamekuwa abducted, na nikakuja nikaconclude kwamba Dr. William Samoei Ruto ako na shida na watoto wa Kenya hii. Ako na shida na watoto wa Kenya hii. He is very insecure. Very, very insecure. He lives in fear. Our president lives in fear. He lives in fear. And is directing his insecurities to innocent young children who doesn't know anything about politics. Ati kwa sababu imeandikwa na Malala. Imeandikwa na Malala kwa sababu hapa Kenya hatuna walimu wako trained kucoach vitu kama drama, kama football, kama rugby. Hatuna walimu wako trained kufanya hizo vitu. We have no trained teachers to do that. And it is expensive to train one teacher to do that. So hizo shule zote, hata zile zilikuwa hapo zote, they have outsourced script writers, people who are not teachers. All those schools that were there have outsourced script writers. All of them. Because we don't have teachers. You can solve the problem. You can solve the problem if you will direct resources to train teachers who will coach drama, who will coach football, teachers who will coach extracurricular activities. We don't have them in Kenya. They are not trained teachers to do that. So schools are forced to outsource people who are not teachers, but they have the experience. Mimi shule ambayo nilikuwa nasoma Senende Boys High School, mwalimu wetu wa coach wetu wa football, he was not a teacher. He was sourced from outside. Because we don't have teachers who are trained in football coaching. So you cannot blame schools for outsourcing coaches for extracurricular activities. Mpaka wanauliza Malala ako na Malala ni mwalimu. Malala is a TSC teacher, TSC registered teacher. Hajafika retirement age ya 55. Ukienda pale kwa TSC utapata Malala ako kwa list ya walimu. Maybe alichukua kitu inaitwa long leave. Maybe alichukua kitu inaitwa long leave. But Malala is a graduate of USU, United States International University. Malala. And is an expert in script writing, literature. So huwezi chukia watoto wadogo kwa sababu wameandika mchezo inaitwa Iko. Unapigana na watoto kama president mzima, una mobilize state resources kupigana na watoto 12 form 3A Butere Girls. Shame on you. I'm saying again, shame on you. Now see, hii kitu hao watoto wangeact, hata mimi singejua. Most of you here mngejua. Ingepita bila nyinyi kujua. Now see how it is trending today. It is trending number 1. Not only in Kenya but internationally. Echoes of War. Now everybody has got a video of that drama. Kama huna, niko nayo hapa nitakutumia.
Kona katululu.
Kunaweza kuwa na expert pale State House ambaye anajua drama mzuri na ile mbaya, kwa sababu hii kitu ilitoka at the zonal level. Majudges wa Ministry of Education, judges appointed by Ministry of Education wakaipitisha na 98%. Ikaenda kwa regional level, judges wa Ministry of Education wakaipitisha na 90 plus percent. Ikaenda wapi? Serikali ikakimbia kotini kusimamisha wasiende kuact national Nakuru. Koti ikaambia serikali, leta ushahidi ile mko nayo, the reasons, justifiable reasons why these children should not act. Koti ikapata kwamba there are no reasons out of the government argument to justify. So judges pale kwa koti Wakapitisha hao watoto wako na constitutional right ya kuact hiyo kitu kwa sababu haina threat, haina ubaya. So my expert pale State House wakasema isifanyike. Yaani inafaa watoto Kenya hii waact kitu ambayo inafurahisha Ruto. Inafaa waact kitu ambayo inafurahisha Ruto. Kenya hii watu wanatengeneza kitu ya kuact hata ile ambayo itakasirisha Mungu. Si watu wana act vitu hata za kukasirisha Mungu. And it is a democratic right. And we have that right. So mimi nasema now they have succeeded to take the rebellion war up to the classroom. Up to the classroom. I have been watching some clips here of several, na nyinyi wengine mmeona, of several schools. Watoto wanafundishwa shairi darasani. Nimeona several schools. Ikatoka Mogadashe, ikaenda wapi? Itaenda sijui Saga, itoke Saga, iende Kotulo, itoke Kotulo. Sio shairi watoto wanasema darasani.
Iende Samata.
Iende Samada, itoke Samada. You have seen it all. Na walimu wa Kenya hii ndio wanafundisha watoto hiyo shairi. Walimu ndio wanafundisha. Na inakasirisha Ruto. Eh?
Na ni alisema.
Kitu tu kama hiyo inakasirisha Ruto. Imagine. Our president is very petty. Very, very petty.
Meaning anajifanya anapenda hii majina Kasongo, lakini ni kujifanya.
He is very petty.
Inamuuma.
Because nimeona video ingine hapa. Nimeona video ingine hapa. Nimeona video ingine hapa. Ule alikuwa anaitwa Otongolo. Akiact mbele ya Uhuru, Uhuru amekaa hapo na bibi yake. Na Otongolo anashambulia serikali mambo ya joblessness. Na Uhuru anacheka, anacheka, anacheka. Ilitoa Uhuru State House. Vile Otongolo aliact hivyo. So why is Ruto so much insecure?
Moi wakati wa wakina nini KJ.
Why is Ruto so much insecure? Wakati wa Moi kulikuwa na akina watu walikuwa na act kama Moi, JK Kamotho, akina nani? Eh? So si Ruto apige hizi vitabu zote kwa sababu hizi vitabu zote, why single out Echoes of War by Malala? Yet vitabu zote, set books zote, they are oriented and meant to radicalize students against oppressive regimes. Enda usome Kidagaa Kimemwozea. Enda usome Tumbo Lisiloshiba. Enda usome Betrayal in the City. Enda usome Kigogo. Enda usome hizo vitabu zote. Siapiga marufuku zote basi. Kwanza hizo vitabu ziko more worse kushinda Echoes of War by Malala. Enda usome The River Between, The River and the Source na zingine. Na kama huna uniambie nikuletee moja. So mimi naona huyu president wetu ako very very petty. If we can go to the level of mobilizing state resources, mobilizing police, mobilizing guns, tear gas against 12 girls, 12 girls of Form 3A, Butere Girls.
Hata Lang'ata si alipiga hiyo ni kawaida yake. Lang'ata si alipiga watoto tear gas.
Wanasa.
Watoto wa nursery.
I am being reminded here that our president naturally hates children. I am being reminded that our president naturally hates children. And I'm being reminded of the Langata Primary School incident. I'm being reminded of the Gen Z demonstration and several others instances.
Hata wa daycare anapiga.
Maswali, NSIS iko wapi?
Unaenda wapi? Hakuna kiti huku.
Hii mambo yote
Ah, cha wewe unaniambia malikiti iko.
So mimi nasema hivi, the clouds are gathering. The clouds are gathering. The rebellion has now been taken to classrooms. Do you know how many children in schools in Kenya are going to hate Ruto for that small incident? It looks like a small incident, but it has gone not only nationally, but also internationally.
ya Lang'ata hata ilikuwa wazi, ilikuwa na casualties actually.
Because if it is trending internationally, wewe angalia tu hapo kwa trends Butere na uangalie Echoes of War, na hiyo video yake ina trend vile hao watoto wana act hiyo kitu. So the government has made it to trend, something which would have passed without some of us noticing. Because Dr. William Samoei Ruto is insecure. He lives in fear. He lives in fear. Hata miti ikitingika huko State House anatishika. Hata niliona watoto hapa a while ago, watoto wako uniform wakicheza cheza tu hapa. Nikaona polisi mmoja amekuja amesimama pale. Ametumwa enda uone labda kuna kitu wanapanga kwenda kutoa Ruto State House. Surely. Na walikuwa wasichana walikuwa hapa. Si mliwaona hapo kwa uniform? Unajua askari alikuja akasimama hapo tena akaenda. Ametumwa aende uone labda wanapanga kwenda State House. Girls, small girls of 15 years, 16 years are giving our president sleepless nights. But let me say this as I finalize.
I wanted to say
Yes, as I finalize because of the weather, and there are my brothers who want to speak.
1 minute.
Let me say this. Nataka kusema kwamba mawingu imetanda. Mawingu imetanda, and this rebellion will not end. Kenya is entirely against Ruto. Na kujaribu kusimamisha hii revolution ambayo inaenda kumalizika kwa ballot 2027 is like trying to seal the ass with a sellotape to prevent diarrhea. It won't happen. It will burst. It will burst. Wewe unaweza kuwa na diarrhea utumie sellotape.